Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amewataka Watanzania kuchangia fursa za uwekezaji katika sekta ya maliasili na utalii kwa kuanzisha bustani za wanyamapori ili kusaidia ambao watashindwa kufikia katika maeneo ya hifadhi. Ameyasema hayo alipotembelea bustani ya wanyamapori ijulikanayo kama SERVAL WORLDWIDE inayopatikana wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Aidha, amewatoa wasiwasi wananchi kupuuzia taarifa zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha wanyama wakiwa wanacheza na kulishwa na binadamu, wakifikiri kwamba ni wanyama wa hifadhi na badala yake wajue kwamba hao ni wanyama wa kufugwa. Ningependa nitoe ufafanuzi wa wananchi wafahamu kwamba serikali imekuwa ikihamasisha uanzishaji wa mashamba ranches, bustani za wanyamapori. Lengo ni kufanya uhifadhi ili kuwawezesha wananchi ambao hawana uwezo wa kufika kwenye maeneo ya hifadhi waweze kufika kwenye maeneo hayo kwa urahisi. Mheshimiwa Masanja amefafanua. Amesema serikali ipo makini na inapongeza wawekezaji wa SERVAL WORLDWIDE kwa kazi kubwa walioifanya ya kuanzisha bustani ya wanyamapori. Hawa ni wanyama wa kufugwa ambao wamechukuliwa wakiwa wadogo, wamekuzwa na kufundishwa namna ya kuishi na binadamu tofauti na wanyama waliopo hifadhini, Mheshimiwa Masanja amesisitiza. Hii ni QTV Updates.